E bana, tupo kwenye kasri ya DC Mwijaku, tuko hapa tuna enjoy, tunazurura kama hivi ambavyo unatuona, lakini nipo na kaka yangu hapa, lakini pia ni kaka yake mzazi na Mwijaku ni kaka wa kwanza, yani anafuata bwana mkubwa hapa, alafu ndo anakuja Mwijaku. Vipi kaka, uko vizuri?
Bwana poa kabisa.
Labda kwa ambaye hakufahamu kwa majina unaitwa nani, nani nani yake Mwijaku?
Niko fresh kabisa. Mimi naitwa Nuba, naishi Morogoro. Ya, kwa hiyo nimekuja tu kwa ajili ya hii shughuli yake ya birthday. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa alinikabidhi usimamizi wa kuandaa hii shughuli nzima ya birthday.
Okay.
Ya.
Ni kaka yake wangapi na Mwijaku?
Mimi ndo wa kwanza. Ya.
Alafu Mwijaku anafuata ni wangapi?
Mwijaku wa pili, alafu kuna mwingine anaitwa Heri, kuna mwingine anaitwa Mrisho ndo ambaye ndo meneja wake. Wa mwisho ndo Asha.
Okay. Tungependa kufahamu malezi yenu ukiwa kama kaka na yeye ni mdogo wako, kipindi hicho upo wewe na yeye, ilikuwa ni maeneo gani mpo mlivyokuwa mnakuwa kuwa, labda stories zozote zile ambazo mlizokuwa mnacheza kipindi kile cha utoto wewe na Mwijaku mpaka sasa hivi katika ukubwa wenu?
Ala, kwa bahati nzuri sisi tulibahatika kuwa watu wawili tu kwanza, mimi na yeye, kabla ya kumpata mdogo wetu wa tatu. Kwa sababu sisi tulimpata mdogo wetu wa tatu wakati Mwijaku ana miaka 11. Ndo akapatikana mdogo wetu wa tatu. Kwa maana hiyo ujue makuzi ya utotoni yalikuwa mara nyingi sana katika utundu. Katika utundu sana. Ya, huyu ila mwenzetu huyu kidogo alikuwa na akili akili shule. Ile wakati tunakuwa mimi na yeye, yeye kidogo mwenzangu shule ilikuwa napanda sana, mimi shule kidogo ilikuwa kipengele.
Ndio.
Umeelewa eh? Yeye kwenye shule kidogo Mungu alimjalia alikuwa na akili akili.
Okay.
Kwa hiyo yeye katika makuzi yetu yeye akatoboa akafika kwenye hizo digrii zake, sisi tuliishia njiani.
Kipindi hicho mlikuwa mnaishi wapi? Dar es Salaam ama wapi?
Sisi bana tumeishi sana Morogoro. Ya Morogoro, baada ya wazee wetu kutoka Kigoma wakaja kamalizia pale Morogoro. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa sana Morogoro. Mwijaku nafikiri ameingia Dar es Salaam nadhani haipungui miaka 10 iliyopita ndo kaingia Dar kutokea Morogoro, lakini makuzi yake mengi no.
Okay.
Aliingia kwanza kwa ajili ya shule. Ina maana toka alivyokuja kwenye shule alisoma Jitegemee, akamaliza Jitegemee, akaenda chuo. Chuo alirudi kwanza Morogoro Mzumbe. Alivyotoka Mzumbe akarudi tena Dar es Salaam, akapiga UDSM hapo, ndo moja kwa moja sasa kahamia Dar.
Okay.
Ila sisi wengine bado tunalisongesha kwa Morogoro.
Ningetamani kufahamu kwa mara ya kwanza unamuona Mwijaku huyu ambaye tunamuona sasa hivi kwenye mitandao. Abdul imetikisika huko. Ningetamani kufahamu kwa mara ya kwanza wewe binafsi unamfahamu sasa Mwijaku huyu ambaye tunamuona kwenye mitandao sasa hivi. Ulimuona kwa tukio gani ama ulimuona kwa sababu ipi ndio ukaona mpaka sasa hivi ameenda viral?
Mwijaku si alianza kwanza, nafikiri alianza kidogo, kila kitu ama nyingi inaanzia chini. Alianzia, nakumbuka kipindi alivyoanza kwenye masuala ya mahusiano kwenye Clouds TV. Alivyoanza kwenye masuala ya mahusiano, tukaona anakuwa kila kitu kiacha tu, usipokipigia kelele mapema ujue kitazidi kuwa mbuyu kama mchicha. Kwa hiyo alianza kuchipukia kidogo kidogo kwenye kipindi cha mahusiano na vivyo na vivyo na ubunifu wake ule ambao kujiongeza, kwa sababu ya mambo mengine kama uchao uchao nafikiri ni ndani ya miaka miwili mitatu hii ya ndo amejiongeza. Na maisha yenu ya Dar es Salaam hapa bila kujiongeza ujue utoboi.
Ndio.
Ya, kwa hiyo nafikiri katika ubunifu tu wa maisha na kila kitu kina mwisho wake. Na ndio maana sisi tulimshauri afanye jambo la msingi kama hili. Ili sasa hivi Mwijaku sasa hizi unaweza kusema naye mwekezaji naye, maana anamiliki mali sio zaidi ya bilioni 1.3, ina maana ni mwekezaji huyo.
Sawa sawa.
Katika sera zetu za taifa mwekezaji ni kuanzia dola 50,000. Sasa ikapita huko mara 10 yake. Sio maana yake mjomba?
Yes.
Ya, kwa hiyo naye tunamhesabu sasa mwekezaji tena, sio chawa.
Ndio.
Kwa hiyo anapokuwa anakufanyia kazi yako ina maana pale anawekeza pale. Ya.
Sawa. Kwenye hii kazi yake ya uchawa na kuongea mambo mengi kwenye mitandao, kama kaka yake mtoto wa kiume mwenzio, labda uliwahi kumuita ukamwambia bwana, hata kama ndio kazini, lakini mbona kama kuna sehemu unafika punguza kidogo. Ulishawahi kumweka kitako ama ulimwacha tu aendelee kwa sababu ndo kazi yake?
Ushawahi kuongea na mbuzi mjomba?
Hapana.
Siku moja kajaribu kuongea na mbuzi, nafikiri atakuwa hakusikia, kuelewi. Sasa Mwijaku kwa kweli bwana, mimi kweli mara kwanza ilikuwa nipa tabu kidogo. Na mimi ilikuwa ni kipengele kinachonipa tabu sana ni kile anapoingia ofisini pale anaanza kucheza.
Ehe.
Kama unaonaga vile mambo yake. Acha hizo mambo ya kupromote labda biashara za watu.
Lakini nilikuwa napata tabu sana pale anapoingia Clouds na kuanza kucheza.
Kucheza kwa staili gani? Mbona ukuzungumzia?
Ile mchezo wenu staili yake sio mnafanya fanyaje ile, sio mnafanya fanyaje ile, mimi kwa kweli kidogo inanishinda. Ile staili yake ya kucheza ile, yani akianza kucheza pale mara nyingi nilikuwa napata shida sana mwanzo.
Unapata shida gani?
Nilipata tabu, nililalamika, lakini nikaambiwa ndo maisha ya mjini hayo. Ndo maisha ya vijana wa sasa, waache ndio wanaenda wanapopatia hela humo. Basi ibidi niwe mpole nizoee saizi. Nikimwona karudi kama safari juzi karudi mzee, nikaona tena kaliamsha tena pale. Yaani nilikuwa napata tabu sana.
Okay.
Haba kwa kuwa mimi niko Morogoro mzee.
Uliwahi kumpigia simu labda ukamwambia kuhusiana na swala la kucheza?
Nimekwambia hivi, tuna grupu la club, tuna grupu la familia nishe kupeleka. Nikamwambia hii inakuwaje jamani? Kwani ukifika tu kazini pale ukaingia, ukaenda ofisini kule ukaongea domo lako ukalipiga domo domo kule, mambo hayaendi mpaka ufike pale uanze kumwaga hiyo staili yake. Ile staili watu washazoea ile. Hata mtu akicheza mtu atakwambia staili ya Mwijaku hiyo. Mimi kidogo mambo katika mambo ya utaalamu wa kucheza chezaji kidogo unasumbua.
Ndio.
Kwa hiyo ile ndio inanipaga tabu. Lakini zingine za kupamba mtu naonaga kama ni small issues.
Okay.
Ile kucheza kidogo inanipa tabu, ile kuvua nguo ile, kutembea na taulo ile. Kwa kweli tulivyokulia sisi katika familia yetu, tulivyokulia sisi, baba yetu ni kidogo ni mtu wa peponi. Ni ustazi mkubwa sana Morogoro, ni mwanazuoni mkubwa na amefundisha watu wengi. Na kazi yake maalum iliyomtoa Kigoma ilikuwa ni kufundisha madrasa. Kwa hiyo kidogo ilikuwa inatupa tabu. Ila naona na kuna watu wengine wanaichukia, lakini vivyo wanapenda babu tayari mtu ameshakuwa maarufu. Na katika dunia sasa mtu kishakuwa maarufu unaona kama umeshatoboa.
Sawa.
Watu wengi wana hela zao lakini wanatamani kuwa vile.
Sawa. Akija Morogoro huaga sana sana labda hata mtaani, kwa sababu Mwijaku anafahamika sasa hivi dunia nzima ama Tanzania nzima. Akija labda mtaani, majirani zenu, marafiki zenu, watu wenu wa karibu, huwa wanapokeaje ama anaishi nao vipi?
Shida ndio hivyo, watu wengine wanakuta wanaponda, lakini akija Morogoro ndio wao wanakufuata. Bwana niombe hapo nipige naye picha. Niombe bwana Mwijaku nipige naye picha. Sasa unajiuliza hii vipi? Ukutana nao wanaponda. Bwana wewe mbona vipi hivi? Lakini akifika kule watu wanamgombania sasa. Wanataka apige naye picha. Sasa ndio maana vitu vingine unaona kama da. Sasa sielewi watu binadamu wanataka nini. Umeona eh? Wakati mwingine unajiuliza uelewi watu wanataka nini. Babu huyu anaponda, bwana ule vipi? Mbona anajichetua kule? Akifika Morogoro kwanza anakupigia simu, bwana nimeona Mwijaku yupo hapo. Bwana kaa vipi bwana, njoo naye nyumbani hapa kidogo nyumbani tupate msosi. Simu ni nyingi, watu wakishaona kwa Morogoro, simu ni nyingi.
Okay.
Inabidi nyingi unazipotezea, unamuuliza bwana vipi uko fresh twende. Na yeye mwenyewe anakuambia mimi siwezi kwenda nyumbani kwa mtu bila hela. Hata kama anakula lazima nipe hela. Bwana naomba bwana Mwijaku aje nifanyie tangazo hapa dukani kwangu. Sifanyi tangazo bila milioni 3. Basi. Kuna wengine naunganisha, naambia bwana shika namba yake, ongea naye mwenye mwenye direct moja kwa moja. Lakini watu wanaponda, lakini wenyewe wanapenda ile michezo.
Sawa. Support yake kwenye biashara zenu ama biashara yako ipoje?
Mimi bwana anajitahidi, mara nyingi anatangaza, nafikiri ananizungumzia sana hata kwenye kipindi chake. Huwa anazungumzia sana katika biashara yangu ya auto, mimi na duka la auto accessories. Ya, kwa hiyo na auto accessories kama hizi taa hizi nimempa mimi kwenye duka langu la Light Market.
Ndio.
Huwa na duka la mataa nyumbani zote hizi. Ya, kwa hiyo 80% ya taa za humu nilimpa mimi, ukiacha nyingine itoka nazo China.
Hizo ulizompa ulimpa kama mdogo wako ama alinunua?
Kwa kweli nilimbariki make kwa alilolifanya, nikaona kuna taa ambazo zile watu wanashindwa kuzinunua dukani kwa ajili ya gharama na zipo muda mrefu. Nikaona ni vyema nimpe afunge, yani kama na mimi ndo supporter yangu.
Na taa moja gharama yake ni shilingi ngapi na umempa taa ngapi?
Nimempa taa nyingi kama hizi taa za sebleni hizo, gharama moja inafika mpaka 800,000. Kuna zile taa ambazo watu nilileta Morogoro nikaingia cha kike, watu wana uwezo wa kununua. Unajua kule mkoani tofauti na huku Dar.
Ndio.
Kwa hiyo ziko ndani karibia miaka miwili. Alafu ni taa za kisasa, taa za mwaka wa mbele. Kama unaziona sebleni hapo.
Ndio.
Hiyo ya kumiminika, ya kumwagika ile ambayo natumia remote ile.
Nimeiona ile.
Nimempa mimi ile. Kuna nyingine iko hapa katika balcony hapa pa kupanda, naona fundi kaifunga vibaya kashindwa kuizungusha. Yenyewe ile inazunguka inakuwa kama duara hivi. Kama dunia ile 700,000 ile. Naacha hizi taa ndogo ndogo hizi 30,000 30,000 hizi. Ya, kwa hiyo taa nyingi anachukua.
Sawa, tukiwa tunamalizia, labda bi mkubwa nilipiga naye story, anaishi wapi? Anaishi hapa kwa Mwijaku nyumbani au wapi?
No, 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 no. Huyu anaishi Morogoro.
Morogoro. Kwa amekuja maalum kwa ajili ya shughuli ya Mwijaku tu.
Yaani leo tumekuja kwa ajili ya birthday tu kaka. Tumekuja kwa ajili ya birthday na kuona anapokaa, maana huko wengi hatukuwa hatufiki huko.
Okay.
Ya, tunakuja Dar es Salaam lakini hatufiki Kigamboni. Bana tumekuja kupaona naye atakapoishi baadaye, maana nafikiri kuanzia kesho atakuwa kahamia rasmi.
Okay.
Ndio iko kilichotuleta tu, lakini sio tuko Morogoro.
Inawezekana watu leo pia wakawa wanajiuliza, wamemuona mke wake, wamemuona mamake, wamemuona kakake, wameona ndugu zake. Baba hayupo. Vipi kuhusu baba?
Baba yetu bwana kidogo ana changamoto ya pressure.
Ndio.
Ya, ameshindwa kuja. Ya, changamoto ya pressure, afu vile vile wote tumeondoka kule mjini nyumbani, hata kama nyumbani kwake, ina maana pale babangu mimi anaishi yeye na mama tu. Wako wawili. Kwa maana watoto wote washaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo kaona bora abaki na nyumba pale. Ili awakilishwe na afu wazee unajua watu wazima wazima na mambo ya birthday vitu vile tofauti. Haviendani kabisa. Kwa hiyo nawe kaamua atulie, kaambia nyinyi nendeni, mimi nitakuja siku nyingine.
Nakupa shavu uzungumze na mashabiki waje dukani kwako Morogoro, unapatikana dukani lako sehemu gani, lakini pia lolote la kuzungumza.
Bana kama ya, yani nawakaribisha sana ndugu zangu wapenzi wa miziki ya magari, kupamba magari, decoration zote za magari mnazojua, tuna maduka yetu pale Morogoro na Dodoma, Nuba Auto Accessories and General Supplier Morogoro na Dodoma. Na vile vile katika masuala ya mataa, kama unavyoona nyumba ya Mwijaku inawaka taa, 80% ya taa hizi zimetoka ofisini kwetu Morogoro, na nyingine aleta mwenyewe kutoka China. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wetu wa Morogoro. Kama kawaida, kazi lazima iendelee, mzigo kwa kutosha. Ya, tunawakaribisha sana.
Bado tupo tunasubiri kusherehekea birthday usiku. Alikuwa ni kakake na Mwijaku. Mimi naitwa Saleh Classic.